Kamiti is my name, nikijua kwamba tutaweza kubarikiwa sote hadi tamati. Sasa hapo ambapo nipo ni katika miongoni mwa mitaa mingi ambayo inapatikana viungani mwa jiji kuu la Kenya, jiji la Nairobi, na niko naye mtumishi wa Mungu Apostle James Ngugi. Apostle James Ngugi anatokea katika jiji hili la Nairobi na ana ushuhuda ambao utakushangaza. Kwa nini? Kwa sababu back in the year 2005, katika mwaka 2005 mimi ndo nilikuwa ninaingia katika kidato cha kwanza. So yeye akiwa kule Thika ndivyo akapatikana na kesi, lakini ilikuwa ni kesi ya kusingiziwa. Can you imagine? Now, it was about robbery with violence. Okay, wizi wa kimabavu. Na kwa sababu hiyo alipopelekwa mahakamani, basi mahakama ikaweza kuamua kesi na akaweza kupatilizwa kifungo cha maisha. Yes, ameserve mwaka wa kwanza, wa pili, wa pili, amekwenda amekwenda. The 13th year something happened. Something amazing. Do you know what happened? Because ukimuona hapa na ni mtu ambaye alikuwa amepatilizwa kifungo cha maisha, definitely that goes without saying ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu aliingilia kati.
Yes.
There you go. Tumefika huku na tunashukuru Mungu kwa ajili yako kuwa pamoja na sisi, kwa sababu tunajua kwamba shuhuda hizi huwa zinalenga kumtia moyo mtu mwingine ambaye yuko katika matatizo na changamoto za maisha, maanake changamoto za maisha ni nyingi.
Yes.
So ilikuwa ni mwaka 2015, no, 2005, mwaka 2005.
Yeah.
Nini hiki ambacho kilifanyika mpaka ukajipata?
Mwaka wa 2005 nikawa nimetoka Nairobi nikaenda kule nyumbani sehemu za Thika huko.
Thika mjini ama kule mashambani?
Kule mashambani kunaitwa Kadara huko Kipale huko, hiyo ni division moja.
Mashambani kunaitwaje? Okay.
Na nikiwa kwa maana kulikuwa Disemba, vile watu huenda nyumbani ya kusherekea sikukuu. Nakumbuka vizuri sana niliweza kuenda mtaa mmoja ambaye ni ploti karibu na kwetu, na kukawa nyuma ya miezi kama mitatu kulikuwa kumefanyika wizi wa robbery katika ile kijiji, ambao mimi mwenyewe sikuwa nimefahamu kama kumefanyika kitu kama hicho, because sikuwa nakaa huko.
Oh.
Mimi nilikuwa mgeni huko, nilikuwa nimetoka huko nikasafiri kwenda huko.
Yes.
Lakini tuseme kitu kama mwezi wa 9 kulikuwa kumefanyika robbery
Na wewe umeenda mwezi wa?
Disemba.
Ah, ehe.
Disemba.
Okay.
Kwa hivyo ni kesi ilikuwa imefanyika na nini na nini, lakini wakati nilifika huko na nikaenda kwa hizo plot kutembea tembea na vijana vijana, kulikuwa mchana na kulikuwa on Sunday, siku ya Jumapili, mwendo wa saa 4 asubuhi, na mimi nikaitwa vizuri sana.
Asubuhi.
Na vile niliitwa, nikaona si ni watu wa nyumbani, hakuna ubaya. Vile nilifika kwa hiyo nyumba, vile niliitwa kwa huyo mwenye alikuwa ameibiwa na amepigwa na amefanyiwa robbery, alisema siku yenye mimi nilipigwa, wale watu walionivamia mmoja wao ni huyu.
Aya.
Mambo ambaye mimi siyafahamu na siyajui na hata sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Ai. Are you serious?
Yes. Sasa mimi
So wewe hata ukienda umeenda tu ni kama kutembea because ni mtu unajua.
sikutembea tu.
Ala, ehe.
Hata kuitwa kwangu niliitwa vizuri sana. Kuja na mimi sikubishana ama nini, kwa sababu because hujafanya kitu.
Ehe. Ala.
Na ni kama rafiki amekuita.
Yes.
Na sauti ikatoka kwa huyo mtu na ikashangaza watu wenye walikuwa wamejaa mahali pale. Na wakamuuliza maswali.
Kwani alikuwa ameita watu kabla uitwe?
Si unajua sasa ako na biashara huyo mwenye kuvamiwa, na mahali ameniita ni mahali anafanyia biashara na amekwisha kupona.
Ah. Aha, kuna watu. Yes.
Sasa wale watu mioyo yao walikuwa wanajua huyu mtu alivamiwa, lakini watu walitoroka. Lakini wakati ameniita katikati yao akasema, siku yenye nilivamiwa mwezi wa 9 tarehe 13, mmoja wao ni huyu, na ninamjua vizuri sana, anaitwa Ngugi, baba yake namjua, mama yake namjua, wamezaliwa wakiwa mapacha.
Ai, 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 ai.
Nikanyamaza kimya.
Na ni kweli mko twins?
Yeah, si ndio? Tumezaliwa twins.
Haiya. Ehe.
Huyu si ni neighbor, si ni mtu wa jirani.
Ehe.
Sasa vile alizungumza hivyo, mimi sikubishana wala sikujibu, lakini mzee mmoja akatokea akamuuliza, unajua mambo ya mahakama ama unajua mambo ya mashtaka, mtu akiwa amestaki mtu?
We.
Huyu kijana najua mama yake, najua baba yake na inajua familia yao. Hakuna mtu anahusikana na mambo ya wizi. Na kama ulikuwa unajua ni huyu, basi Hiyo ripoti tulikuwa tunaijua huko.
Na hata ungepiga ripoti mapema.
Ya, na hata ukienda kule kwa Kenya Police uandikize ile OB anaitwa Ngugi.
Exactly. Mapema.
Lakini kwa kushangaza hata ile alienda kuandikisha pale aliandikisha vijana watatu, kwa maana kulikuwa usiku na siwajui. Sasa watu ndio hawa, Sade mwizi amepatikana, ule alivamia Maina, Ah, ni Ngugi, ni Ngugi.
Ay.
Hakuna mtu alinigusa mimi hata mmoja.
Oh, ehe.
Juu nilimaliza watu wakasema ni huyu, hapana, au tumesoma na yeye, hapana, hajahusikana. Kile tutafanya tutampeleka police station. Na nikaweka gari na watu wakafuatana wengi sana, wamama, hey, hey, hey. Police station ikafikishwa.
Haiya.
Oh.
Yaani mambo imebadilika tu pa.
Ah, si ndio? OB kafunguliwa. Kulisemekana, lakini sasa OB nasema hujui ni nani walikupiga. Huyu umemtoa wapi? Hapana, yeye nimeambiwa hivi. Mimi nikawekwa sele. Mtazamaji wa MBCI, kuna Mungu aliye juu. Sikupata nafasi ya kujitetea. Nikamaliza 21 days in a police cell. Yeye anadai kama sina 34,000 siwezi toka pale. Mama yangu amezeeka, amechanganyikiwa. Ndugu zangu wamechanganyikiwa. Huyu mtoto hajaiba. Hii pesa tunatoa ya nini? Tukakaa pale, nikatolewa siku ya Sunday tena baada ya wiki 3. Nikarudishwa kwa ule mtaa. Na kurudishwa kwa ule mtaa nikawekwa sasa kwa ile kambi, ile plot, ile kwa ile katikati ya maduka.
Kule kwenu.
Sasa watu wote wakaitwa wakitoka makanisani nini, huyu mnamjua eh? Si mnajua alipigana? Wengine wanasema ndio, wengine wanasema hatumjui, wengine wanasema hivi. Nikapelekwa mpaka nyumbani kwa mama yangu.
Oh, yeah.
Na vile nilipelekwa sasa, kukawa na mkutano mkubwa sana. Chifu, sabu chifu, wazee wa mitaa, wengine wanasema hapana, huyu kijana anajitafutiaga Nairobi na tunamjua anaendaga na magari na ni kijana mdogo sana. Sasa vile waliingia kwa nyumba yangu, walikuwa wanatarajia watapata vitu za huyu complainer.
Ah, okay.
Investigation, yule askari wanafanyaga mambo ya uchunguzi.
Aha.
Na vile waliingia kwa ile nyumba hawakupata chochote kenye walikuwa wanatarajia. Wakawa na doubt na huyu complainer. Wakaongea na mama yangu wakamwambia siku ya Tuesday ukuje kule police station, kama hutakuja nitampeleka mahakamani.
Polisi wanamwambia mama.
Wanamwambia mama hivyo. Mama hakuweza kukuja Tuesday. Na mimi hiyo Tuesday asubuhi nikaamkiwa nikapelekwa Thika Law Court na nikasomewa free, na kwa sababu sikuwa nimetenda nikasema la. Sasa mimi nikawekwa Kamiti Maximum Prison nikiwa sasa remand.
Yes, yes.
Na wakati mtazamaji niliingia ile jela nikiwa kwa hizo milango, kwa maana nilipita milango 4 hii mikubwa ndio nifike sasa jela ndani, ndio ufahamu nilirudia na ni wapi nimepelekwa. Sasa wakati nilifika pale kulikuwa masaa ya jioni, saa 12 ya jioni. Mimi nikachanganyikiwa na nikakaa kama nataka kutoroka kwa sababu sijaiona mambo kama hawa. Na sasa nimeambiwa hii ni robbery with violence 296/2. Ukipatikana na hatia hakuna kitu kingine, ni kunyongwa. Mimi sasa wakati nilifika huko nilikataa kuingia ndani na nikapigwa sana kwa sababu mimi ni mgeni.
Oh.
Wengine wananiambia nyinyi ndio mlikuwa mnaua watu na muongeke, sasa wale warumande wengine wamenona huko nini, yule kijana mdogo, na nikajaganyika na nikakataa na nikakataa.
How old were you by then? Ulikuwa na miaka kama ngapi?
Hiyo nilikuwa kitu kama miaka tuseme kitu kama 18 hivi ama nini. Ni kidogo yeye.
Au.
Nilikuwa kijana mdogo sana. Hata wao wenyewe walikuwa wanaona huyu ni mtoto.
So kuja.
Kije. Sasa ikasemekana sasa nikiingiza huko nilikuwa nimefura tayari kwa sababu ile ni jela na ni lazima utii. Na wakaniingiza kwa nguvu ndani ya jela. Wakaniingiza nyumba ambayo ilikuwa na watu 9. Ni karumu kadogo sana. Sasa mimi nikaambiwa wewe leo unakufa. Sasa wameanza kunitishia nikiwa katika mahali pale. Na mimi nikaambia Mungu nisaidie.
Unalia.
Nalia. Nalia mimi naambia mimi sikutenda na sijui chochote. Sasa nikaambiwa wewe nyamaza kufikia asubuhi. Asubuhi vile kulivyofika mimi nikawa kichwa yangu imekuwa kama na confusion, imebadilika.
Ni kama huko timamu tena.
Ya sasa hiyo hewa ikabadilika, sikujielewa tena.
Na nikakaa zaidi ya miezi 9. Siogi, sichukui chakula, naletewa. Confusion.
Sasa hii ni remand.
Hiyo ni remand.
9 months.
Remand saa 3 lunch time, saa 9, saa 8:30 chakula ya jioni unafungiwa. Na nikaambiwa na maaskari ya huko, ule mlango hakuna kupita, hapa ni uangalie juu pekee. Kamiti maximum yenye iko hapa ng'ambo. Mimi sasa nikachanganyikiwa, hakuna kubadilisha nguo, nikiitiwa sabuni huko na watu wetu inapotelea pale.
Maisha hujawahi ona.
Juu, inaendeleaje? Hapana, niko. Hawana ufahamu wa kuelewa mtu aligojeka ile nini. Ilibadilika sasa, sina ile ufahamu.
Haiya.
Hakuna mtu akunifanya counseling. Miezi 9 nikakaa hivyo. Sasa ikawa wewe unaoshwa, unafanyiwa hivi, unafanyiwa hivi because ulichanganyikiwa. Lakini
So ilifika mahali ukakuwa ni kama umerukwa na kichwa.
yes, ndio hiyo kuchange too much.
Because that was too much.
Kukatokea wasee wa kanisa wakawa kila siku wananibeba, tunaenda na wao, wananipea chakula, wananiambia hivi,
Wenye wako jela jela hiyo. Kamiti.
sasa wale ni wale wamehukumiwa vinyongo, wao sasa ni wale wamekomaa, kuna zaidi ya miaka 20 huko. Wakaniambia sasa hivi ukiniangalia mimi niliwekelewa kitendo, niko na miaka 20 hapa, bado sijakufa moyo, nangojea kunyongwa, namba yangu ndio hii. Tukawa tukienda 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 tukienda, ufahamu ukarudi. Sasa nikiwa pale, ufahamu wa Mungu ukakuja kama vile alimkujia Nebukadneza ya kurudiwa na ufahamu. Nikaelewa nimewekwa hapa kwa sababu ya kesi ambaye mimi mwenyewe sikufanya na sijawahi fanya. Na nikashikana na watu wa Mungu. Naye Mungu juu ni mwaminifu akanisaidia na akanitia nguvu. Sasa hiyo tuko rumandi na vita ni kali sana, na saa zingine hakuna kukula, na saa zingine mateso ni mengi sana, na nikavumilia. Mimi sasa nikatia magoti chini na nikakubali kumtafuta Mungu huyu.
By the time unashikwa ulikuwa umeokoka?
Hapana.
Oh, lakini sasa umefika huko sasa juu mambo yamebadilika, hakuna njia ingine.
Sasa nikaona sasa hapa ni Mungu.
So magoti.
Na nikulia bila mchezo. Na vile nalia hivi nalia kwa sababu ndio Mungu anitoe hapa. Sasa vile nilifahamu hivyo na nikajua kutafuta Mungu na nikaelewa hii ni case. Siku ikafika ya mara ya kwanza date ya kwenda mahakamani. Vile nilifika huko Thika, jaji akaniuliza jambo moja tu. Unakumbuka kenye kimekuleta hapa? Nikamwambia ndio. Ni nini? Ni lomba ambaye niliwekewa na ule mtu ambaye mimi sikutenda.
Oh, ako hapo.
Si ni complainer na witness.
Aha. Na watu wenyu wako hapo? Ama ni wewe tu peke yako?
Mimi niko peke yangu.
Okay.
Mungu akikutaka sasa inakuwa hivyo.
Anaondoa.
Sasa nikaambia judge, nimefika huko na nimeelewa, nataka mashtaka ya huyu mtu yenye alinistaki nayo.
Yeah.
Statement yenye alienda kuandikisha kule police station. Anipe. Hiyo ikatumia kitu kama 21 days ndio niletewe, kwa sababu askari alisikia nimeitisha hiyo kitu, alijua. Huyu sasa ameelewa kenye anafanya. Hawa walikuwa wanakuja wajue ati maana nitafanya kesi ovyo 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 na nialoe. Wakati nimeitisha kenye aliandikisha na wale watu Ya, sasa wakaanza kuizuilia huko.
Akajua sasa mjanja huyu.
Nikangojea nikakuta tena hakuna, nikakuja tena hakuna. Na nikakuja sasa nikaletewa hizo vitu. Na kule kwa sababu Kamiti kuna mawakili, kuna mabishopu, kuna madaktari, kuna makasulini, nikawapea statement. Sasa unafanyiwa na mkubwa na mfungwa mwenzako, au ndio anakushambulia na kuambia hapa hakuna kesi. Enda uliza maswali hii na hii na hii na hii na hii. Na ikafika siku tukaenda tukafanya kesi, tukafanya kesi, tukafanya kesi. Yule witness number 2 aliyokuja kutoa ushahidi, huyo ndio tulikuwa tumetoka naye Nairobi akienda kwao. Sasa amefika kule juu wa familia ya watu, amenigeuka na amesema wewe ndio ulipiga huyu. Na mimi nikamuuliza mbele ya mahakama, wewe tulitoka na wewe Nairobi ile gari moja? Ndio.
Haiya.
Na wewe wakati tulitoka na wewe Nairobi ulikuwa unajua kitendo imetendeka? Hapana. Na imekuwa sasa umekuwa mshahidi ya kwamba mimi ndio nilipiga yule.
Exactly.
Prosecutor akamchukua mara moja na akamwambia hujui kenye unafanya. Akaondolewa kwa sababu ile maswali mimi namuuliza anajibu.
Exactly.
Jaji akachanganyikiwa. Inahesaje wewe unajua huyu akupiga huyu na mlienda naye nyumbani na kisha baadaye unakuja kutoa ushahidi sasa.
Na unakuja kusimama ati sasa wewe ni shahidi.
Mimi nikafanya kesi na siku ikafika ya kuhukumiwa, judgment.
Na judgment ikasomwa na ikasemekana hivi, mtu akipatikana na hatia ya mambo kama haya, robbery with violence stroke 2296, na mimi nikanyongwa na nikapewa 14 days na nikalia sana ya kukata rufaa.
Robbery with violence. Yeah. Ya kukata rufaa. Aha, appeal that is.
Sasa nikiwa hapo vile nilisomewa judgment, mimi nikaambia Mungu, kuanzia leo hii mimi si mtoto wako, uliniambia utaniachilia, na sasa nimefungwa. Nilikuwa navaa nguo ya remand, navaa nguo ya mfungwa. Sasa kichwa tena ikanirudia ile ugonjwa
Oh, yeah.
na nikaanguka. Nao maaskari ndio hao wamesikia huwa amenyongwa. Siku hiyo ukinyongwa ulikuwa unawekwa Land Cruiser ukiwa peke yako. Hiyo dhika yote inapiga king'ora hadi Kamiti. Mimi wakati nilifika Kamiti na wale wameachiliwa kutoka remand huko, nilikuja nikajificha ndani yao, ndio nitoke nao kwa gate, nikashikiwa hapo kwa gate nikitoroka. Kwa sababu ya nini? Nimekusha kunyongwa. Na vile sasa nilinyongwa, hakuna de.
By then, Rais hayati Mzee Mwai Kibaki alikuwa amebadilisha kinyongo kuwa bado ilikuwa ni kunyongwa kunyongwa.
No, bado ilikuwa ni kunyongwa. Yeah.
Okay, all right.
Sasa mimi nikakaa Kamiti, sasa sikuli, saa hiyo nimevalishwa nguo ya kunguru nini, nikakuta sasa ile mahali niliwekwa sasa si kwenye nilikuwa nimebadilishwa block. Nimekuta watu wengine hawajali na maisha ya mtu.
Hardcores.
Wakasema ukijana mtu akimgusa huyu ni wangu. Sijafahamu ni mambo gani yanaenda kufanyika katika mahali pale. Mimi niko na ile Agano Jipya Biblia, nikaambiwa hii haigiagi huku, ikararuliwa. Na nikaambiwa sasa huo unakula hapa na unakunywa uji hapa, kisha baadaye vile nitakuambia utakubali. Malaika akakuja usiku akaniambia usikubali na kesho uhame nyumba hii. Nikaambia Mungu, kama mimi sikuibia mtu, mimi siwezi fanya hii, ni heri nikufe. Na nikakataa. Sasa mimi nikaokolewa katika mambo haya, na nikaenda kwa ofisi na nikapewa askari kwa sababu ya kunilinda. Mtazamaji wa MBCI, nataka nikuambie kuna Mungu. Nikiwa katika mahali pale, kesi sasa failo ikakuja, tukahamishwa tukapelekwa Naivasha.
Ah.
Sasa wewe umekuwa mfungwa, wewe si rumande. Uone ukangojee nini?
Sasa ziara zako zote ni jela zote.
Sasa wewe ukitaka kupelekwa Manyani, Gathigiriri, si jela kubwa kubwa, na nikasafirishwa mpaka Naivasha huko usiku.
Yeah.
Kufika huko nikakaa miaka kama 4, faili kama haijakuja. Huko nako hakuna kutoka nje, jua ni 10 minutes condemn. Hata nguo inaandikwa CON inaonekana na askari ukiwa huko. Jua ni 10 minutes. Na kulikuwa na baridi sana, na nikakuta watu hawafunguliwi, na vita kali sana, na nikakuta watu wamebadilika uso, wanakaa kama yellow, ni kwa sababu ya mwangaza wa stima na hawatokaki kwa zile nyumba. Sasa hapo ile nyumba niliingia, wakaniambia jambo ni moja tu, mambo ni mawili hii jela, uende kwa Mungu na kuamini ama uangamie. Na tukiwa katika mahali pale ndio mimi niliitwa kwenda kesi, na tukiwa tunaelekea katika kesi, tukiwa mwezi wa 8, rais ambaye ni marehemu Kibaki ndio alipelekewa majina ya wale watu wote wako condemned, na mambo yalikuwa yamepangwa hivi, wale wote wako Kamiti, Shimo la Tewa, Naivasha, kama kule Kibos na Kudiaga, nako na namba ya kunyongwa, na hao wenye wamehukumiwa juzi wote wanyongwe. Na watu wakawa wameomba sana usiku na mchana bila mchezo.
Yes. Aha.
Wakati Kibaki alipelekewa hiyo kitu, Mungu akambadilisha mawazo,
Amen.
akasema hana amri ya kuua mtu, lakini watu hawa nimewatoa hukumu ya kifo, nimeweka hukumu ya maisha. Tukashangilia sana, ni kama umeachiliwa.
Oh yes. Oh yes.
Lakini saa hiyo sasa uko free ya kutembea nje ya jela, kwa sababu wakati ule hukutembea. Sasa tukawa free ya kutoka, unaona ni kama uko town, kama vile uko hapa, lakini bado uko ndani ya jela, lakini uko free kabisa.
Aha. Na bado uko ndani jela. Unasikia sasa mimi eno thiguku.
Unamshukuru Mungu sana.
Aha.
Na tukahubiri sana, tukahubiri sana huko nje, huko wa section, kwa sababu ya kuondoa hiyo mzigo. Ikafika siku James Ngugi akaitwa tena kutoka Naivasha, akasafirishwa usiku na magari kama vile Paulo alikuwa anasafirishwa na zile maboti.
Nikaletwa Kamiti.
Umerudishwa Kamiti.
Kamiti sasa nakuja ndio kwa sababu ya appeal.
Yeah, because of yeah.
Sasa naenda Nairobi, si Thika. Two bench, majaji wawili, mwanamke na mwanaume. Nikasikizwa, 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 nikasikizwa. Kuja siku ya hukumu, nikaambiwa ule jaji mwenye alikuhukumu kule law court ni kama alikuwa wa familia.
Familia nani?
Ni kama yani nilimhonga hakunifunga ile kifungo inastahili. Nikaambiwa sasa unastahili kuwa condemn na uwe kifungo ya maisha. Tena nikavunjika sana moyo.
Sasa hiyo kuna difference gani? Unajua hizi vitu hata.
Sasa unajua wanasoma na wanaona ni kwa sababu ni kwa sababu ya hii kesi inasema recognition.
Tumekuwa condemned na bado umefungwa maisha. Sasa
Ule mtu anakujua kama vile unaona hiyo glass. Kwa hivyo hakukosea, na wewe ulikuwa unataka kutoa uhai wake. Kwa hivyo yule jaji mwenye alikufunga kwa condemn haikuwa na zaidi ya kufunga miaka 14 juu.
Okay.
Mimi nikahukumu maisha na nikahukumu hiyo kifungo ambayo ni ya condemn. Mimi nikauliza jaji, mko na watoto? Tuko na wana wanasoma. Na kama mko na watoto mnawahurumia, tunawahurumia. Na ni kwa nini mimi nikiongea ukweli hamunihurumii? Akaniambia mbele yako una 14 days ukate rufaa ya mahakama ya Kenya Court, majaji watatu. Ule alikuwa mmoja, wawili, ya mwisho sasa hakuna mahakama nyingine.
Wawili, watatu.
Nikaletwa Kamiti, nikasafirishwa Naivasha, nikaomba, nikaomba, tukahubiri, bado unasumbuliwa na mimi nimekataa. Nikahubiri, nikaenda mpaka kwa mkubwa wa jela, nikamwambia hizi mambo zinaendelea huku, naomba tu unisaidie ama unipeleke declaration, ile segregation ile bro, yani watu wakitenda dhambi kuna sero ingine wanaekagwa huko.
Yeah.
Kama chakula yako ni glasi hii moja unapewa nusu. Kuna kifungo kingine ndani ya jela. Na wakati nilipitisha ikasemekana hutapewa trustee kwa sababu wewe ni mdogo, lakini kenye sasa utafanywa, utawekwa katika sero yako, utenganishwe na wafungwa wengine. Na nikiwa katika mahali pale ndipo tuliweza kupata nguvu za kuhubiri, na tukahubiri sana kwa sababu ya vijana, na tukapata kibali ya kuombea serikali. Kama jela hukunywa chai, tulikuwa tunakunywa chai sisi, ni kwa sababu ya kibali. Na nikiwa katika mahali pale mwaka wa 13 hiyo, kulingana na vile hiyo miaka vile imeendelea, na huko complain anasikia vile nimefungwa, bado tu wanashangilia.
Yeah.
Nikaletwa report, ule mwenye aliyokustaki zile vitu alizoibiwa amepata nguo yake,
Zilikuwa vitu kama nini?
amepata kitambulisho yake, amepata viatu zake, kwa maana si alinyongwa usiku.
Oh, ehe, nguo, ID. Aha. Aha.
Wakati aliuliza nani alikuuzia hii koti, aliweza huyu mwenye kuuziwa aliweza kuwaelezea ni mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Na akamuelezea hivi, ule kijana ulioweka kule jela hakuna mahali amehusikana na hii kesi.
Ala la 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 la.
Mke wake akagojeka. Wakati amegojeka, watoto wake wawili wakashikwa na robbery kama hiyo waliniwekelea, na watoto wake wawili wa ndugu yake wakashikwa na hiyo robbery.
Ai.
Walifanyia Westland, wakakuja kushikwa Juja. Hapo ndio gari ilianguka.
Ala la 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 la.
Msikizaji. Na wakati gari ilipoanguka, complainer wao walikuwa kwa gari, walikuwa wamemfunga na wako na bunduki na hiyo refu ya pesa. CID walikuwa wanaelekea Murang'a, wakaenda kusaidia wanasafiri. Wakati walifika pale wanakuta mtu anapiga buti pu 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 pu. Nini kufungua, wanakuta mtu amefungwa.
Ay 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 ay.
Ah, bunduki ndio hizi. Red handed. Walirudi mpaka Westland. Kurudi Westland ndio hawa wenye wametuvamia. Hata saa hii wako huko.
Hai.
Waliingia huko wakaniambia, baba yangu alikuwekelea huku umetenda, na sisi tukajua hivyo na utusamehee.
Hey, hey. Hey, hey. Kuna baadhi ya shuhuda mtazamaji, unashindwa, utacheka, utalia, utanyamaza, utashangaa ama utafanya nini? So inabaki tu utulie, usikize, kwa sababu wewe unasikia the turn of events. Sasa familia hii ambao walisingizia mchungaji hapa ya kwamba aliweza kuhusika na wizi wa kimabavu, umesikia vile ambavyo mambo yote yamekwenda. Sasa tena mambo yameanza kurudi Kwa familia hii ya kwamba watoto wa huku wanapatikana kabisa, na sasa makosa ya wizi wa kimabavu tena waziwazi, na mpaka wakati ambapo wamewekwa ndani, wamekwenda huku wakasema, "Hey, wacha tukwambie, baba alikusingizia." Now katika wiki ambayo inakuja tukiwa na mtumishi wa Mungu Apostle James Ngugi, tunataka kujua sasa ripoti imefika kule, imemfikia. Na wacha nikwambie, maombi huvuruga ulimwengu wa rohoni. Maombi huvuruga kule ambako faili zimefichwa, Mungu anaziitisha. Hey. Kule ambako ukweli umefunikwa, Mungu anaufunua. Wewe uko jela unaomba, huku nje mambo yanafanyika tu. Very very dramatic. Now next week mtumishi wa Mungu atakuwa anatuambia sasa habari imemfikia na amesikia kwa masikio yake kwa watoto wa familia hii ya kwamba ukweli ni huu, baba alikusingizia. What followed, my friend? There is God in heaven. Kamiti is my name. Woo! We serve a mighty God. Tukutane wiki